Yes, mambo vipi familia ya Father Media, mambo vipi mtazamaji ambaye unatutazama sasa hivi kwenye Father Media. Awali ya yote nikwambie tu kwamba subscribe, lakini pia unaweza kushare, kucomment, kulike kwenye chaneli yetu ya Father Media ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zote ambazo zinakuwa zinatokea sana kwenye mitandao mingi ya kijamii. Na sasa upo na wakati mzuri sana kwa sababu unaifuatilia Father Media. Sasa bwana, leo hii unaambiwa huko mambo si mambo katika mitaa ya Msimbazi, unaambiwa kimenuka huko kunako mitaa ya Msimbazi, yani nazungumzia kwenye klabu ya Simba Sports Club. Sasa unahitaji kufahamu nini kimenuka, nini kimetokea huko katika mitaa ya Msimbazi. Bwana, leo afisa habari wa timu hiyo Ahmed Ally ameona kutokana na changamoto za hapa na pale, kwa sababu tunatambua jana Simba wamecheza mchezo wao dhidi ya KMC, mchezo wa NBC Premier League, lakini ngoma ikaenda suluhu 2-2, Simba 2 KMC 2. Sasa bwana, kile kitu kilichotokea jana, mashabiki pamoja na uongozi wametokea kutokuridhishwa na matokeo ambayo yametokea kwenye mchezo huo, huku mambo yakiwa si mambo, mashabiki wakiwa wamepanic, lakini pia afisa habari wa timu hiyo akaona hapana, isiwe issue hii ni ngumu sana, ikabidi akaja na maneno haya. Sasa bwana, afisa habari wa Simba Ahmed Ally baada ya mchezo wa KMC kuna maneno ameandika akasema, Simba lazima tukiri kuwa kikosi chetu kinahitaji mabadiliko makubwa mawili, na akayaorozesha mabadiliko hayo, huku akianza na badiliko la kwanza akisema ni kuongeza wachezaji wenye ubora lakini wenye uchu na kiu ya mafanikio. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo afisa habari wa timu hiyo ya Simba Ahmed Ally ameweza kulisema. Lakini badiliko la pili amesema ni wachezaji waliopo waongeze ubora wao na upambanaji. Hilo ni jambo lake la pili, na akaongezea kwa kusema kwamba huwezi kufanikiwa kwa kuwa na matokeo ya panda shuka. Timu kubwa yenye malengo ya ubingwa lazima iwe na mwendelezo wa kufanya vizuri. Umeona hapa kwenye mabano akaandika confidence. Sasa hayo ni maneno ambayo amezungumza afisa habari wa Simba Ahmed Ally. Lakini mtazamaji wa Father Media, ni kupitishe kutazama hali ya msimamo ambayo kwa sasa ndio imewafanya mashabiki pamoja na wanachama na viongozi wa Simba kuona kama timu yao tayari kama inapoteza matumaini hivi, kwa sababu tukiangalia msimamo wa ligi kuu NBC mpaka sasa, Azam yupo kileleni pale akiwa na point 31, lakini Young Africans yeye yupo nafasi ya pili akiwa na point 30, lakini Simba yupo nafasi ya tatu akiwa na point 23, huku Azam akiwa amecheza michezo 13, lakini Yanga akiwa amecheza michezo 11, Simba akiwa amecheza michezo 10. Maana ukiangalia gap la Simba na Yanga wamezidiana mchezo mmoja, lakini ukiangalia gap la point, Yanga ana point 30, Simba akiwa na point 23. Je, Simba atatoboa na kuchukua ubingwa msimu huu au Azam na Yanga kati yao mmoja atakuwa bingwa? Nikwambie tu mtazamaji wa Father Media, unaweza kutoa maoni yako kupitia kwenye chaneli yetu ya Father Media. Shusha comment yako, wewe kama shabiki, wewe kama mdau wa soka, unaiona wapi Simba, unaiona wapi Yanga, unaiona wapi Azam? Hii ni Father Media mtazamaji, nikwambie subscribe, share, comment and like ili uwe wa kwanza wa kupata taarifa zote ambazo tunakuwa tunaziupload kila muda. Hii ni Father Media.